Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Kaliua limepakana na hifadhi ya Ugala, limepakana na hifadhi ya Kigosi ambazo zote hizi ni national park, lakini lina TAWA, lina TFS. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hapa nimesimama ili tuweze kujenga hoja na kushauriana mambo mbalimbali kwa ajili ya kuwashauri watu wa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, Baraza la Mawaziri lilifanya maamuzi katika vijiji 975 katika jimbo la Kaliua na katika wilaya ya Kaliua liliachia vijiji na kuvitambua vijiji 29. Na walipokuja timu ya mawaziri 8, mimi ni miongoni mwa mashuhuda ambao nimeshiriki mchakato mzima katika jimbo la Kaliua. Lakini mkuu wangu wa mkoa Dr. Batilda Buriani ameshiriki mwanzo mwisho. Lakini mwenyekiti wa chama wa mkoa ameshiriki mwanzo mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ambayo inakuja kuijenga inahusiana na kata inaitwa Ukumbisiganga. Katika kata ya Ukumbisiganga kuna vijiji viwili. Kijiji kimoja kinaitwa Ukumbi, zimependekezwa zitoke Ukumbikakoko ambapo almost ni kijiji kizima hicho, manake ni tofauti, naona kama vile kijiji kinafutwa sasa, ziondolewe Ukumbikakoko ambayo ndio mwisho jirani na Mpanda. Kwa hiyo mtu anatoka makao makuu, kutoka makao makuu ya kata mpaka ukafike Ukumbikakoko ni kilomita 38. Sasa mapendekezo baadaye wamegea yale maeneo sasa ambayo ilikuwa imependekezwa na hakuna mgogoro wowote. Wanasema kaya 318 zitoke pale Ukumbikakoko, zivuke kijiji cha Usinga, zivuke makao makuu ya kata, zivuke kijiji cha Lumbei, ziende kuingia kwenye kata nyingine inaitwa Zugimlole, kilomita 58 kutoka kijiji kilipo. Alafu la pili, zile kaya zinazohamishwa hizo 318, kila kaya iende ikapewe heka 5 5. Nikacheka kweli, nikasema hii ndio shule haijasaidia. Hivi kwenye vijiji tujiulize, waheshimiwa wabunge, sisi wote tunatoka kwenye vijiji. Mimi ukiniuliza katika kijiji ambacho natoka kwenye eneo la baba yangu ni zaidi ya heka 1000. Tunalima wote, familia nzima tunalima pale. Kwa hiyo kaya moja na kaya za kule ninavyowaambia Kaliua kwa sensa iliyofanyika ina watu 668,000. Kwa hiyo badala tufikirie kwamba tunawasaidia hawa, sasa hii ni allocation mbovu. Eneo lipo pale wazi, badala waongeze lile eneo ambalo liko jirani pale, wanakwenda sasa wanavuka vijiji vinne mpaka wanaenda kudampu kwenye kata nyingine. Sasa unajiuliza kwa kweli hapa si ndio tunafuta sasa, kuna kijiji pale? Hakuna. Kijiji cha pili kinaitwa Usinga. Kile kijiji cha Usinga, Mheshimiwa Mwenyekiti, kina kaya 937 zilizopendekezwa kuondolewa kwenye kile kijiji. Hebu pigeni mahesabu ndugu zangu, kaya 937 zitoke kwenye eneo lake. Sasa zinakwenda wapi? Na zenyewe zinakwenda kilomita 42 kutoka zilipo. Hizi kaya ngapi? Kaya 937 ambazo rais huku amesema ameona huruma ya wananchi, wakalishwa na kiapo, na mbunge wao nikabebwa na mawaziri kama 8 walikuwepo pale wakati wanatoa kile kitu. Mwaka mmoja umeisha, ni mambo mengine. Nataka niwaambie mimi serikali na kuwashauri. Kwanza watambue yale maeneo sisi tumeyatunza. Mimi nimezaliwa Ukumbikakoko iko pale, Usinga iko pale. Lakini Mheshimiwa Rais kwa sababu anatupenda, tunavyoongea kuna miradi ya maendeleo inaendelea pale. Upo mradi wa maji milioni 440 unaendelea. Stesheni iko pale. Lakini jirani zetu wa Mpanda, yani ninavyoongea almost mita 500 unaianza Mpanda, kuna kijiji pale. Lakini unakuja kuona maelekezo. Ndio maana nikasema utaalamu mwingine kwa kweli nimeshamuelewa. Sasa hivi Dr. Msukuma namuita dokta kabisa. Kwa sababu sasa ile informal education ndio naiona umuhimu wake. Mnanielewa ndugu zangu? Kwa sababu kama mtu umeenda shule unasema kwamba haya vijiji hivi vyote vinaondoka. Huku miradi rais analeta pale inaendelea, zahanati zipo, shule zipo, stesheni zipo, na sasa mmeanza kukarabati reli ya kutoka Kaliua kwenda Mpanda, tayari wanajenga tena kule kule. Sasa hii ni nini? The same government, huku tuna argue hiki hapa, huku mna argue kingine hiki hapa. Kiongozi mmoja naye anakuja na tamko kwamba msipeleke miradi ya maendeleo, huku rais ana miradi pale inaendelea, madarasa yanaendelea pale. Hivi ni kitu gani hiki? Miezi michache tu ya nyuma wametoka pale. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema kwa kweli kwenye swala la Ukumbikakoko na Usinga ni swala ambalo mimi binafsi limeniuma sana, kwa sababu sikutarajia.
Yaani huku tamko ni hili hapa, agizo ni hili hapa, kinachokuja kutekelezwa ni tofauti kabisa na kile ambacho kiliamuliwa huku. Sasa maana yake nini? Tena wakanitania viongozi wangu kule, akasema sasa nenda kawahamasishe hivi. Nikasema siwezi kwenda kula matapishi. Waliniambia pale, mheshimiwa mbunge, kazi imefanyika, wakanipamba kweli kweli, nikabebwa na juu. Sasa agizo bado liko pale. Hiki kilichotokea ni kitu gani cha kubadilisha? Ni shida ni nini? Kama maendeleo yote haya yapo hivi, kuna kaya ambayo hamfahamu kabisa kwenye kijiji, kuna watu, kuna kaya ambayo ina heka 300 400 mpaka unafikiria eti heka 5 5. Au ndo zile mheshimiwa mbunge mmoja alisema humu tunapokuwa na zile garden zetu tunafikiri mashamba. Tuna frustrate watu. Umefanya maamuzi yeye, leo unakuja kuyakataa maamuzi yako au unashauri vinginevyo. Mimi ambacho nilikuwa naishauri serikali ipitie upya ile timu ya tathmini, kama walikwenda pale tena na wahusika wakubwa ni TFS wa kule, fuatilieni mtusaidie kufanya maamuzi sahihi. Na hili la kuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulikuwa pale, hivi vijiji na vitaja, ulikuwa kwetu unatutumikia baba, tena mtiifu, mwadilifu, naendeleza kazi yako. Hebu tuoneeni huruma, vijiji vya Kumbikakoko unavijua, mpaka sasa hivi tunachoongea ndicho kinachoendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba hilo lifanyiwe kazi tena haraka ili kuondoa frustration, kwa sababu wengine wanaanza kusema usipeleke hela, usipeleke hela kwa kigezo gani? Huku miradi ya umeme inaendelea kule, maana yake nini? Tunashindwa kuwa na kauli moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuyasema hayo ambayo yalikuwa yanagusa vijiji viwili, ningependa nichangie jambo lingine. Kule kuna mradi, kuna barabara inapita ya kutokea Mpanda, Kaliua, Ulyankulu, Ushetu mpaka Kahama. Iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na tayari walishafanya detail design kule, na kwenye bajeti hii wamependekeza kujenga daraja la Ugala. Sasa mnajenga kwa ajili ya nani? Hizo stesheni ambazo mnaboresha kwa ajili ya nani? Kama mnapendekeza wananchi huku kwamba kuna 1 2 3, hakuna madhara, tumetunza hizo hifadhi, mnaziona tumetunza, tumehangaika sisi, na ndio maana maeneo yote yale yametangazwa, hatuna hata mgogoro na mtu. Lakini kwa vijiji hivi nimeona kama maamuzi yanayofanywa, maamuzi yalifanywa sahihi na rais wetu anayetupenda na timu yake yote ya mawaziri. Huku chini huku kuna shida, kinachotokea ni kingine. Alafu sasa agizo liko hivi kwamba wilaya na mikoa ishughulikie kuhamisha. Wanahamisha, wanalipa nini hizo nyumba zao? Yani nikasema sasa hiki, yani mimi nilichanganyikiwa. Kwa hiyo naomba tufikirie maamuzi mazuri sahihi kwa ajili ya kusaidia wananchi na kuisaidia Kaliua. Mimi ningependa kuchangia pia kwenye mradi mwingine. Mheshimiwa, mimi nachangia kwenye barabara. Tunaye mkandarasi anaendelea kutoka Kazilambwa kwenda Chagu, ile kilomita 36 ameshapita Usinge. Ile bypass ya Usinge shida bado ni nini? Kwa sababu tayari mainjinia wetu wa mkoa wa kila kitu wameshawasilisha. Kwa nini bypass ya Usinge ile kilomita 7 mlioahidi waziri wa ujenzi, kwa nini hamwanzi kuijenga mpaka muda wa mkandarasi uishe, tuingie kwenye magharama na mahoja yasiyokuwa na msingi, tuanze kuleta wakandarasi wengine, mobilization ya material na mambo mengine yaendelee. Mradi wa ufadhili hela ipo, shida nini? Mimi kwa kweli napata wakati mgumu, tunakuwa na kigugumizi kufanya maamuzi kwa sababu gani? Mkandarasi yupo na mambo yanaenda, kwa nini tunakwama? Kwa hiyo naomba Usinge, ile bypass ya Usinge, barabara ya kilomita 7 ianze. Lakini jambo la mwisho ambalo ningependa kulichangia, sisi Tabora ni wakulima wa tumbaku, na tumbaku inayozalishwa karibu kilo milioni 44, milioni 22 inatoka Kaliua. Kuanzia tarehe 20 tunakwenda kwenye masoko. Sasa kule kwenye masoko nilikuwa na waomba wale wateuzi huwa wa serikali huwa wanafanya tathmini, wakishatoka bei inayokuja kufanywa wananchi wanakuja kupunjwa, haifuati ile bei ya wateuzi wa serikali iliyofanywa tathmini. Kwa hiyo masoko tarehe 20 niombe twende vizuri, wananchi wauze tumbaku yao vizuri, na mtuongeze mteuzi. Mteuzi ni mmoja tu kwa jimbo zima, kwa majimbo yote, sio sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuyasema haya, niombe serikali yafanyie kazi kwa umakini ili tuondoe taharuki ambayo inajitokeza kule. Naunga mkono hoja, naunga mkono bajeti. Asante sana.